Siku moja tu baada ya baadhi ya wakazi katika eneo la Mwangaza, wadi Wabera, gatuzi la Isiolo, kujitokeza na kumshinikiza mwakilishi wadi wao Salesio Kiambi kujiunga na mrengo wa gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo, hii leo imekuwa ni zamu ya vijana katika wadi hiyo ambao wanamtaka mwakilishi wadi huyo kujiunga na upande wa gavana Guyo, wakisema ndio upande ambao wataweza kupata manufaa zaidi, ikiwemo kuimarishwa katika sekta ya michezo ambayo vijana wengi wanaitegemea.
Kwa majina naitwa Brenda Makena, mkazi wa Mwangaza. Kenye ningetaka kusema mambo na impeachment iliisha, na sisi tunajua gavana ni mmoja ambaye ni Gavana Guyo. Ombi letu kama wakazi wa Mwangaza, tunahimiza Mheshimiwa Kiambi ajoin serikali ndio pia sisi tusiachwe nje wakati wa maendeleo. Unajua MCA akiwa yuko kimoja na gavana hakuna maendeleo tutapata. Tuko na hospitali hapa haifanyi kazi. Nani anafaa kutusukumia hospitali ya operate? Ni MCA. Tuko na vijana wa Mwangaza na tunacheza mpira hapa, hatupati funds za youth. Nani anafaa kutusukumia tupate hiyo pesa? Ni Kiambi.
Kiambi.
So Kiambi akiwa haifanyi kazi na governor, hakuna kitu maendeleo tutapata. So yangu ni hiyo tu, namuhimiza Mheshimiwa Kiambi, mambo ya impeachment iliisha, tungoje 2027 kura ndo itaamua nani anaenda nani anakaa.
Naitwa Paul Kelvin, mkazi wa Mwangaza, mzaliwa wa Mwangaza na kukua bado ni Mwangaza. Yote yale tunaweza sema kama youth hapa Mwangaza, wachezaji wa mpira bado. Ile kitu ya muhimu tunaweza ambia mzee Kiambi ama MCA wetu akuje pande ya serikali, kwa sababu akikaa pande nje ya serikali sisi ndiye tutaumia, yeye atafaidika kwa sababu kuko na mbinu zingine atatumia pia yeye kupata vitu zenye anataka, lakini wakazi wa Mwangaza tutaumia. Sasa mzee Kiambi tunaomba, si hata si command, tunaomba kuja pande ya serikali kwa sababu sisi tutaumia kama hapa kucheza mpira bado tunahitaji pesa ndio tuendeleshe vipawa hapa. Kuna watoto wadogo wazuri hapa kwa mpira tunawahitaji pia kwa kesho tunawahitaji, sio? Kuko na hospitali hapa pia, hatuhitaji kuwa tunalipa fare mingi kwenda general ama kwenda mahali kwingine. Tunahitaji wewe Kiambi urudi, sisi tutakuwa tunatibiwa hapa.
Kwa majina naitwa Nicholas Ranera, mkazi wa Mwangaza. Kitu mimi na message yangu kwa Kiambi ni kumwambia join serikali. Yeye kutoka tulimchagua, hakuna kitu ashaitufanyia hapa. Kazi yake tu ni kupigia kelele impeachment, barabara hata moja hajaitengenezea. Tunaona wengine wanatengenezewa barabara wale wako serikali. Yeye mambo yake tu ni impeachment na hakuna faida tunapata kama wakazi wa Mwangaza. Na aache kujificha, akuja atoke hapa apatane na vijana na apatane na wakazi wa Mwangaza pia.
Naitwa Godfrey Kenywa. So nilikuwa nataka kuomba tu mzee wetu mzee Kiambi aache kupotea, arudi tu kwa pande kwa governor, kwa sababu akipotea pia inakuwa ni mushkili kidogo. Tungeomba tu arudi, hakuna story mingi, atoke mahali ameenda arudi pande kwa governor, ndio kazi ifanye mzuri. Ukiangalia vijana hapo wanaumia sana, kwa sababu kwa tunamtegemea sana vitu kama hizi, na sasa amepotea, tuwezi mpata, lakini akitokea akirudi, hii vijana watasaidika sana wa mpira kwanza. So ningeomba tu arudi, sababu tu tunamhitaji, sababu akipotea itakuwa ni tunaumia tu. So ningeomba tu arudi pande hii kwa governor, wafanye kazi pamoja na governor, aache maneno mingi.
Kwa majina naitwa William Mutuma Mutawe. Tuko hapa Wabera Ward, kijiji ya Mwangaza. Tumejitokeza tukiwa vijana tukisema ya kwamba MCA wetu Kiambi ajiunge na serikali yetu ili tuweze kufanyiwa kazi tukiwa vijana. Juu tukiangalia saa hii tukiwa vijana tuko na shinda mingi, juu asipokuwa karibu na serikali hatuwezi fanyiwa jambo yoyote katika hii jiji ya Wabera Ward. Sasa tunasema alimpichiwa na hakuweza kuenda, ajiunge na wengine, asikae mbali na serikali ili tuweze kupata mafanikio ya kama vijana tukiwa youth ya vijana wa Mwangaza ama Wabera Ward. Sasa tunasema aje ajiunge na gavana yetu Guyo, juu hiyo ndio gavana yetu Isiolo County na ndiye tunaangalia. So tunasema aje Salesio Kiambi uende karibu na gavana Ili tuweze tukafanyiwa kazi tukiwa vijana na Mwangaza, hata ward iweze kufanyiwa barabara. Lakini ukikaa mbali hatuwezi pata hiyo mafaida za serikali yetu. So tunakuomba hivi Kiambi, jiunge na gavana yetu ili tuweze tukafanyiwa kazi tukiwa kijiji ya Wabera Ward. So tukiwa vijana hapa tuko na uwanja iliyo pale inataka kutengenezwa kama stadium mahali iko, lakini hatuwezi tengenezewa ukiwa mbali na serikali, lakini wewe ndio unapaswa kupeleka hiyo ujumbe ili tuweze tukatengenezewa. Ama vijana mnasema aje? So Kiambi, tunakuomba ikiwa ombi, enda jiunge na gavana yetu Guyo ili tuweze tukafanyiwa kazi tukiwa Mwangaza Wabera Ward.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.